Ya serikali ni kwamba tuna la kujifunza kutoka uendeshaji wa makampuni kutoka sekta binafsi, namna ya kuweka mitaji, namna ya kuboresha management, lakini vile vile muhimu hapa inatuambia kwamba ni muhimu kuimarisha sekta binafsi kwa sababu ndio inaweza kutoa mchango mkubwa zaidi katika uchumi wetu. Kwa hivyo huko mbele serikali ni kuachana na makampuni ambayo yanafanya shughuli ambazo zinaweza kufanywa na sekta binafsi, ili sekta binafsi ifanye vizuri kwa sababu ina mchango mkubwa zaidi kuliko sekta zingine.
Taasisi 56 zilizo katika sekta mbalimbali, ambapo ya juu kabisa ni zile ambazo tuna asilimia 50, lakini imekwenda mpaka ambazo zote tuna asilimia chini ya 50. Sekta zetu zimejipanga katika makundi mbalimbali, ambapo ni sekta ya madini, sekta za fedha, uzalishaji kwa maana manufacturing, kilimo na sekta kadha wa kadha ikiwemo infrastructure, mambo ya logistics na infrastructure. Lakini kimsingi ni sekta zote ambazo ni muhimu sana. Katika kikao hiki cha siku tatu tutakuwa tunapitia mikakati na mawasilisho mbalimbali na tuna watoa mada wa ndani na nje ya nchi, lakini lengo kubwa sana ni kubadilishana uzoefu na kuangalia mafanikio katika baadhi ya taasisi ambapo watoa mada watajikita katika eneo hilo. Ili baadaye aweze kukukaribisha, naomba mwandaji wetu ambaye ni sehemu ya Secretariat Lightness atufanyie introduction ndogo kwa namna ambavyo kamati ilikuwa imejipanga. Sijui kwa
Ni mkurugenzi wa kusimamia taasisi zinazofanya biashara, ofisi ya msajili wa hazina, ambapo hizi tulizokuwa nazo hapa leo 56 ni mojawapo ya taasisi hizo. Na taasisi hizi serikali ina uwekezaji wa trilioni 2.8 ambao ni uwekezaji mkubwa sana, lakini zimeendelea pia kutupa gawio. Mfano tukiangalia mwaka jana tulipata bilioni 195 kutoka bilioni kama 58 miaka minne iliyopita. Huu ni ongezeko la asilimia 230 na zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba huu ni mchango mkubwa ambao umeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 50 kila mwaka. Lakini tunaamini kwamba kwa uwekezaji wa trilioni 2.8 tunaweza kupata michango mikubwa zaidi ya igawio linaweza likakuwa zaidi. Na ndio maana tuko hapa mahali hapa ili kujadiliana, kuangalia namna gani nini kifanyike, lakini matumizi ya teknolojia kama tulivyoona thimu yetu ya mkutano huu, namna gani anaweza kutusaidia kuendelea kuchakata kuhakikisha kwamba tunapata mchango mkubwa zaidi kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya nchi yetu. Na kuhusu mwongozo ambao tumeuzindua leo ni mwongozo wa bodi. Huwezi ukamtuma mtu kufanya kitu kama humpi mwongozo, maanake utakuwa unategemea A alafu atakuwa anaenda B. Kwa hiyo mwongozo huu umeonyesha ni vitu gani wanatakiwa wafanye, kwa maana ya kwamba nimekutuma kwenye bodi ufanye kitu gani na kwa namna gani kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya nchi. Kwa hiyo umeelezea kwamba ni vitu gani wanatakiwa wafanye, namna gani aandike ripoti, uchambuzi wake ufanyike namna gani, na ni wakati gani awasiliane na serikali, lakini mchango wake katika bodi ile. Maamuzi yanafanyika ndani ya bodi. Usipoenda kwenye vile vikao, maamuzi yatafanyika alafu yatatuacha sisi bado tuko nyuma. Kwa hiyo ni mwongozo ambao uko mahususi, umeshiba na umeelezea step by step ya namna gani watafanya majukumu yao katika bodi ile. Asante.
Performance ambayo mnaiona kwenye hizi taasisi nini?
Project kwamba kwa sasa hivi kwa mfano mchango wa taasisi hizi katika bajeti ya taifa ni 3%. Tumeproject ndani ya miaka 5 mpaka 10 ijayo tufanye 10% ya bajeti, kwa sababu tunaamini inawezekana. Uwekezaji wa trilioni 86 sio mdogo. Kwa hiyo kutoka 3% iliyopo sasa hivi kwa miaka 5 ijayo tuweze kuchangia 10%. Tumefanya hesabu, tumeshaangalia maeneo gani ya kugusa zaidi ili tuweze kuchangia zaidi katika bajeti ya nchi kama mojawapo ya chanzo cha mapato.